Lowassa wenzake watoka kifungoni, sasa ni ruksa kufanya shughuli za chama, wakirudia kosa wataenguliwa kugombea uraisi. Inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari inayosema India yaongoza kupewa uraia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti Habari Leo. Huku katika ukurasa wa mbele tena upande wa chini kuna habari ambayo inasema wanafunzi waliokacha JKT kusakwa. Inapatikana katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru lenyewe linaandika makada sita sasa huru, wale wanaotaka kugombea, yani waliokuwa kwenye adhabu na wengine watakaojiingiza kwenye kampeni mapema na hivyo kukiuka maadili na miko ya chama. Taarifa za ukiukwaji huo zitatumika wakati wa kuchuja majina ya wagombea. Inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Kikosi maalum kupambana na mauaji ya wazee pamoja na walemavu kwa undani ukurasa wa 4. Lakini habari picha hapa inawaonyesha baadhi ya makada ambao wameachiwa huru. Majira lenyewe linaandika Rais Shein atumiwa ujumbe wa vitisho, ni pamoja na Balozi Ali Idi ni wa kupigwa marufuku Pemba, polisi nao watishiwa kuchomewa moto nyumba na familia zao, wanasiasa watatu, mwanasheria wajitokeza kutetea wahusika. Ukurasa wa mbele wa gazeti Majira una habari pia inayosema Mnyika aibua jipya hotuba ya Kikwete, kumekucha urais CCM, ndivyo linavyoandika gazeti Majira. Gazeti Nipashe lenyewe lina habari isemayo kamati kuu yasema akina Lowassa huru kama ilivyoandika magazeti mengine, lakini vile vile kuna habari inayosema wawili washikiliwa kwa kuwatukana Dr. Shein na makamu wake, vyombo vya dola Tanzania vyashitakiwa. Hii ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Gazeti Mtanzania lina habari pia kuhusiana na makada hao kuachiwa huru. Makada sita wachekelea kufunguliwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele pia linaongozwa na habari hiyo, makada hao ambao wameachiwa, na habari picha unaweza ukaona hapo picha zao mbele ya runinga yako. Daily News pia lina habari hiyo, makada sita kuachiwa huru. Naam, nizigeukie sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti haya pamoja na magazeti mahususi kabisa kwa michezo na burudani. Champion linaandika kikosi kipya Simba kufuru, familia ya Tambwe ya henyeshwa Burundi, Lunyamila asimamisha usajili Yanga, Jerry Tegete ajitetea. Ndivyo ambavyo linaandika Champion katika ukurasa wake wa mbele wa michezo. Ukurasa wa nyuma Champion linaandika wakati Liva ikimgomea Sterling, Premier yafikia mwisho kwa utamu. Haya ndivyo linavyoandika gazeti hili, unaweza kujipatia nakala yako ukasoma kwa undani. Bingwa linaandika Simba Sports Club kishindo, Messi awatia pressure Simba. John Bocco tulisha feli, tumefeli na tutaendelea kufeli, ndivyo ambavyo anasema. Simba Sports Club kuitikisa nchi, linaandika gazeti hilo. Niangazie tu baadhi ya magazeti katika kurasa zake za michezo na burudani. Majira linaandika Bocco apasua jipu ugonjwa wa Stars. Gazeti Nipashe, Yanga kujifua Zanzibar Kagame, Mtanzania Yanga yawatuliza nyota wake. Hadi hapo basi, mtazamaji wa TBC1, nafika tamati mwa udondozi wa magazeti katika awamu ya kwanza ya meza ya michezo. Endelea kuwa pamoja nasi.